Mwambia ndio ule mstari wa 22 anasema ya kwamba natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Akampazia sauti.
Amina.
Kupaza sauti maanake hakunyamaza.
Ni kweli.
Kupaza sauti ni kuongea kwa sauti kubwa. Anayenisikia acha anisikie, anayeniangalia kwa macho anayojua yeye acha aniangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya kumwambia Yesu, sikiliza, usimwangalie jirani yako anafanya nini. Haleluya! Usimwangalie atanionaje, usimwangalie atanatafsirije.
Amina.
Sikiliza, maana kuna watu wengine yani unakuta mambo ni magumu, yani ukienda kulia, ukienda wapi havieleweki.
Amina, amina, amina.
Alafu sasa kwenye kumwambia Yesu, yani kama unamwambia mjomba wako, yani baba, unajua kabisa jana sijara, acha ujinga,
Amina.
paza sauti. Haleluya!
Amen.
Wewe Baba, katika jina la Yesu, wewe uliyeniumba, uliyenifanya, angalia moja mbili tatu, nimehangaika miaka mingi sijaona, lakini leo naleta kwako wewe unayejibu, ujibuye kwa moto kama ulivyomjibu Eliya, nahitaji nami unijibu kama ulivyomjibu yule mwanamke miaka 12 anavuja damu, nami naomba unijibu kama ulivyomjibu Bartimayo, kama ulivyojibu maombi kwa Lazaro, naomba nami unijibu. Unakuwa na hoja za kusema, unapeleka hayo mambo mbele za Mungu, anasikia. Huyo mwanamke Mkananayo akampazia sauti akasema, ombi la kwanza alilosema akasema, Bwana unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Anayeumwa ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Anayeumwa ni binti yake wa kumzaa, lakini mama anasema Bwana unirehemu, unisamehe mimi niliyebeba mimba, unisamehe niliyemlea huyu mwanangu, naomba unisamehe. Mwanangu anapagawa pepo. Haleluya. Mwanangu ni mgonjwa huyu, mwanangu ana changamoto moja mbili tatu, Mungu naomba unisamehe, naomba unisamehe. Alipoendelea kuomba, wakaja wanafunzi wake wakamwambia Yesu, acha kumsikiliza huyu mama, tuendelee. Wakatisha tamaa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna watu wana tabia kuvunja moyo watu.
Ni kweli.
Wanafunzi wa Yesu wale 12 wanamvunja moyo mama, wanasema Yesu, acha kumsikiliza huyu mwanamke, tuendelee na kazi.
Ndio. Ni kweli.
Yesu anasema hapana, mimi sikuja kwa watu walio salama, nilikuja kwa ajili ya watu wa aina hii. Maandiko ukiendelea kusoma, mwanamke alikazana kumwambia Yesu, alikazana kusema jambo na Yesu. Alipoendelea kusema, Yesu akasema, mwanamke, imani yako imekuponya, mwanao atakuwa mzima. Na kwa yule mtoto aliyepagawa na pepo akawa mzima. Alichokifanya mwanamke, alikaza kumwambia, haijalishi anamvunja moyo, haijalishi anamkatisha tamaa, haijalishi anasema hapana, lakini yeye aliendelea. Sikiliza, wala usivunjike moyo. Unaweza ukaomba visitokee, lakini endelea kuomba. Watu wanaweza wakaja vibaya, ya kwamba hakuna Mungu hapo, ya kwamba hakuna chochote, wakakurudisha nyuma, lakini uendelea mbele tu, maana Bwana huwa anajibu kwa majira na wakati. Wakati wa Bwana ukifika, yeye atakuja atende tu, atakuja afanye tu. Kwa mwanamke hakunyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Kitabu cha Injili ya Marko sura ya 10:46 kuanzia hapo, au Injili ya Luka 18:36. Fungua Marko 10:46. Mwingine andika Luka 18:36.
Marko 10:46. Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
Alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, huyu Yesu
pamoja na wanafunzi wake,
pamoja na wanafunzi wake
mkutano mkubwa.
na mkutano mkubwa. Biblia inasema hivi, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko Pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu wa Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakafika Yeriko. Walipofika Yeriko, Yesu anahubiri Injili kwenye mitaa na vijiji, kwenye miji mbalimbali, anatangaza habari njema za ufalme. Akikutana na wagonjwa wanapona, wenye shida mbalimbali zinaisha, waliokuwa na pepo wanafunguliwa, wenye vifungo vya uovu vinaachia. Akiweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya. Alipofika katika njia hiyo ya Yeriko, alikuweko mtu mmoja anaitwa Bartimayo, alikuwa ni mwana wa Timayo. Amezaliwa akiwa ni kipofu, haoni. Kazi yake ni kuombaomba. Amekaa barabarani miaka yote, alikuwa na miaka mingi, anakaribia miaka 50, yuko amekaa kando ya njia. Wanaopita wanamsaidia 200, wanamsaidia 100, wanampa 500, ana libakuli lake, anasema saidia masikini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema saidia masikini. Mikono anayo, miguu anayo, sio kilema, ila macho hana. Kwa hawezi kwenda kulima, hawezi kufanya kazi yoyote. Kwa ana kila kiungo mwilini mwake isipokuwa macho hana. Akasikia makelele. Hey, hey, hey. Akauliza, akamkamata mmoja. Si alikuwa anapapasa hivi. Kamkamata. Kuna nini? Wewe, Yesu wa Nazareti anapita. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia Yesu wa Nazareti anapita, haleluya, akasema hapa sipotezi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usipoteze nafasi. Usipoteze nafasi. Akasema hapa sipotezi nafasi. Akasema Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Huku haoni. Watu wakasema wewe Bartimayo, acha ujinga, unapiga kelele, kaa hapo uombe hela. Akasema hapana, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakaambia wewe unampigisha kelele mwalimu, hebu tulia. Yesu akasikia, akasema huyo ni nani? Wakaambia kuna likipofu liko hapo mwalimu, kuna likipofu. Unajua kuna watu wanadharau, mbona huyu amenionaje? Kuna likipofu liko hapo njiani ndio linakuita mwalimu. Hebu achana nalo tu tuende. Yesu akamwambia tulieni. Mwambie aje. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aliposikia watu wakamwambia wewe Bartimayo anakuita. Maana hata wenyewe hawakutarajia. Anakuita, hebu jikaze. Wakamshika wakamuinua. Vazi lake alikuwa amelivaa akalitupa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kwenda huku haoni wamemshikilia Bartimayo. Alipofika mbele za Yesu akasema, Yesu naomba unirehemu. Amezaliwa kipofu ila anaomba rehema. Hajatenda dhambi, hajazini, hajaua, hajaiba, hajasenge. Anasema Yesu naomba unirehemu. Yesu akamwambia wataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, Yesu hawezi akafanya kwenye maisha ya mtu mpaka mtu amwambie nini anataka.
Sio kwamba haoni tatizo hilo, analiona. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hajui, anajua, ila anachotaka wewe mwenyewe useme kwamba niko tayari, nimechoka, sihitaji, nahitaji hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo alichokisema Bartimayo, akasema Yesu, nahitaji kuona. Ni kweli sina fedha, mimi ni masikini. Ni kweli sina nyumba yoyote sinayo, lakini macho haya tu nipe. Ukinipa macho, fedha itakuja. Ukinipa macho, nitaona wapi nikanunue uwanja, nikaona vipi nifanye ili niingize kipato. Naomba nipe macho nione. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Bartimayo, sikiliza, kwa imani yako ulionayo wewe upate kuona tena. Maandiko anasema ya kwamba Bartimayo akaona. Cha kwanza alipona, akafumbua macho, akaona anga jeupe, akaona jua linawaka, akaona watu wanatembea. Hakuwahi kuona miaka iliyopita yote tangu amezaliwa, hakuwahi kuona. Ulikuwa ni msiba kwake, ilikuwa ni shauku ndani apate kuona. Aliposikia Yesu anapita, akasema hapa hapa nitamkamata huyu Bwana anipe kuona tena. Wana wa Mungu, sikiliza, yako mambo ambayo yameshindikana jana, miaka iliyopita yalikuwa yawezekani, lakini mchana wa leo yuko Mungu aliye hai anayeweza kuwezesha, anayeweza kufanya. Ulikuwa hujaona miaka mingi, mafanikio yakoje? Mungu anaweza akaonyesha njia inatoka wapi. Mungu anaweza akaonyesha macho ya kiroho yalikuwa amefungwa, Bwana anaweza akafungua. Nami ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai akuonyeshe unavyotaka kuona, akupe unaja moyo wako ile unatamani kiwe. Ni maombi yangu kwa Yesu, aachilie kwenye maisha yako. Ni jambo gani unataka huyu Bwana afanye kwako? Damu anaweza akafanya, anaweza akafungua milango iliyokuwa imefungwa, kama iko minyororo na kamba, wanaweza akafungua. Atende mchana wa leo, atende kwa mtu mmoja, atende kwa wanawake, atende kwa wanaume, atende kwenye kazi yako, atende kwenye nyumba yako, atende kwa watoto wako, atende kwenye biashara. Mtu mmoja apige makofi.